Jina langu naitwa Shiganga George, mimi ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Peak Foundation. Sisi tunadili zaidi na masuala ya kupinga ukatili hapa nchini. Lakini ukatili huo tumeenda mbali zaidi kwamba tunadili na ukatili wa watoto, ukatili wa kina mama, ukatili wa watu wenye ulemavu. Lakini vile vile sisi tumeangalia wanaume nao wanafanyiwa ukatili. Na ukiona tunaelekea siku ya baba duniani, na nimeona tu niwaite tuzungumze machache kuhusiana na baba, kwamba katika harakati zetu zote tunazozifanya za kuhakikisha kwamba tunazuia masuala ya kikatili hapa nchini, tumekutana na changamoto nyingi ambazo wakina baba huwa hawawezi kuziripoti kabisa kwenye vyombo vinavyohusika kama ustawi wa jamii au kwenye madawati ya kijinsia. Changamoto labda huwa ni nini ambacho kinapelekea wakina baba hawaripoti matukio ya kikatili? Je, kwenye jamii hawafanyi ukatili? Ukija kwenye majibu ni hapana. Kina baba pia wanapitia changamoto za kikatili, hasa zile ambazo wao wanaweza, kuna wakina baba wanapigwa, kuna wakina baba wanafanyiwa vitendo, wanafanyishwa kazi na wake zao, kuna wakina baba wanaonewa magerezani, kuna wakina baba wanafanyiwa vitendo ambavyo si vitendo halali na tunavitafasiri sisi kama ni vitendo vya kikatili. Je, nataka tuzungumze kidogo kwamba changamoto zaidi huwa ni nini kwa kina baba? Kwa nini huwa hawawezi kujitokeza kuripoti matukio haya ya kikatili, na sababu gani zinawafanya wao wanakuwa kimya zaidi kwenye kuripoti haya masuala? Leo niko na mchungaji Buyeye Subidi ambaye ni mchungaji wa kanisa la Shekinah Presbyterian Church. Niko naye hapa, atanisaidia kwa kiroho imekuwaje, imekaaje, nini kifanyike. Lakini vile vile nina mkurugenzi wa MBUYUNI TV ambaye naye pia nimeona tuzungumze machache kwa sababu nao wana nafasi katika familia. Nikianza na mchungaji Subidi, nini ambacho kinapelekea wakina baba wengi hawaripoti haya masuala ya ukatili hata wanavyoyapitia kwenye familia zao?
Nashukuru sana. Kwa nini akina baba hawaripoti? Hata kama ungekuja mimi leo na uchungaji wangu ukaniambia ni ripoti, sitaweza kuripoti ninayofanyiwa ndani. Moja, sikuumbwa hivyo. Moja inayosababisha nisiripoti, kinywa changu, moyo wangu, roho yangu au roho ya mwanaume haijaumbwa hivyo. Mr. Shiganga, piga huwa garagaza katika dunia hii au katika sehemu yoyote, mwanaume hakuumbiwa kusema mambo yake, hususan anayoonewa kwa watu wengine. Ameumbiwa ile asili ya kupambana yeye kama yeye alimalize jambo, na alipewa hiyo nguvu. Kwa hiyo atawezaje huyu mtu kwa asili eh? Yaani unataka ulazimishe mti wa matunda ya mpapai yazae mapera, maana yake huyu mwanaume hajaumbwa hivyo.
Na nataka tujikite hapo sasa. Tumeona kwa takwimu zipo, tunaona kabisa, nilishawahi kuona, tulishawahi kuripotiwa matukio kama hayo baadhi. Nini kinapelekea sasa mwanaume asiripoti? Je, mwanaume ataendelea kubaki vile vile au kuna njia gani ambazo tunaweza tukazitumia kuhakikisha kwamba mwanaume na yeye anaripoti hizi taarifa ambazo anafanyiwa ukatili kwenye jamii?
Nafikiri nina kitu kinachoitwa kwamba darkness way. Darkness way, maana yake ni nini? Mtu ukimwambia mchana kweupe fanya jambo fulani, hataweza kufanya jambo hilo. Ili ukimwambia bwana nione wakati giza giza kidogo, na anaweza kuripoti. Kinachotakiwa maana yake muda ubadilishwe wa mwanaume kupeleka nani habari zake.
Kwa hiyo maana yake kwenye vituo vya polisi kuna gender desk, kuna madawati ya jinsia na kuna namba ambazo zimetolewa na wizara 116 ambayo unaweza ukaripoti. Je, yani sijajua yani unatamani wanaume wabadilishiwe muda wa kuripoti upi? Kwa sababu hata usiku unaweza ukaenda kwenye dawati la jinsia ukapiga ile simu ya wizara au ukawaambia wale ambao wanadili na haya masuala. Kwa mfano kama sisi kama Peak Foundation tunadili, tunakutana na wanaume, kwa nini wanashindwa kuwa wazi kutoa taarifa zao?
Nimekuelewa Shiganga, ndio maana nimekuambia darkness way, ndipo mwanaume anaweza akaeleza kwa namba. Hapa mwanaume hawezi akafanya, kwa sababu moja, mwanaume anaona kama aibu, kama ufedhuli fulani hivi, lakini darkness nimesema kwamba muda ukibadilishwa, Ile face to face, angalia ile face to face, kukutana face to face haitawezekana hata siku hii. Face to face, yani kwamba tuonane hivi live, nimekuja mchana mchana, jamani, naeleza hivi na hivi, lakini kwenye simu pia wanaogopa, wana mambo inaweza kuwekwa hadharani au kama unajua binadamu ni kigeugeu.
Yani nataka mapendekezo yako.
Mapendekezo ni kwamba muda kama madawati hayo yapo, yatangaze muda ambao kidogo ni wa usiku, watu wanaweza
Madawati ya kijinsia lakini mchungaji yapo kuanzia asubuhi na masaa 24.
mpaka masaa 24.
Unaweza ukapeleka taarifa zako pale kwenye gender desk, kwa sababu haya gender desk hizi asilimia kubwa ziko kwenye vituo vya polisi. Na vituo vya polisi ni 24 hours. Sasa sijajua. Bwana Shija, kama tunavyozungumzia changamoto kubwa ni wanaume hawatupi ushirikiano hasa kwenye haya mambo, lakini tunajua wanafanya ukatili. Kwako unalizungumziaje na tutumie njia gani angalau tunavyoelekea siku ya baba duniani, angalau tuhamasishe wakina baba nao wawe kipaumbele kutoa haya malalamiko yao kwenye madawati ya kijinsia?
Hiyo ni changamoto kweli. Mfano kama mimi hapa, changamoto ni kubwa sana hapo unaposema kwamba kuripoti mwanaume tatizo linalosumbua juu ya mke wake. Kwanza moja ni kwamba ninapokuja kuripoti taarifa kutoka kwangu kwenye familia yangu, ni mojawapo ya kwamba nimetoa siri za nyumbani kwangu. Sasa natafakari, je, ninapotoa ripoti hao wanaonitazama wananichukuliaje? Ni mtu dhaifu sana. Inawezekana kama tatizo langu linalosumbua ni dogo sana, kwako likawa dogo sana. Mojawapo ya kuona kama mimi nitazaulika. Ni kitu kinachokusumbua ni hiki tu, ni hicho. Kwako naona ni mbona simple sana. Kwa sasa naona ni kumbe nimezaulika. Kumbe si kweli, ni kwamba kusaidiwa. Sasa hofu sana ninalofanya ripoti ni kwamba nikitoa siri za nyumbani kwangu ninazaulika. Naonekana kwamba ni mtu ambaye sijiwezi sana au kumudu familia, kumudu mke, kumudu ndoa. Sasa hilo ni naweza nikasema kwamba hilo ni viongozi ndio mnaweza kutusaidia zaidi kuliko sisi.
Umezungumzia kuhusiana na swala kwamba ukitoa taarifa, mwanaume akitoa taarifa anakuwa kama ametoa siri za familia. Je, tena kinyume chake, asilimia kubwa ya watu wanaotuletea kesi ni wanawake. Je, nao wanatoa siri za familia? Nao waogope kuzitoa kwa sababu nao wanaogopa kwamba siri za familia, kwa sababu mwanamke ukimpiga, ukimfanyia manyanyaso, wanatuletea sisi kesi, na kesi za wanawake ni nyingi kuliko za kina baba. Sasa kwa hoja yako unamaanisha kwamba mwanaume hata akifanyiwa jambo lolote yeye anaogopa kwa sababu anakuwa anatoa asili za familia.
Kwa chini kwa kifano nazungumza labda mwanaume ni kichwa. Sasa kichwa hata kama ukitumia kifano labda vyombo vya moto, injini ikishafunguliwa tayari imeshapunguza sifa. Mwanamke ni tela. Tela hata likifungua mara ngapi na ngapi ikapakwa rangi bado ni iko bora kwa sababu ya injini iko bora.
Nini kifanyike sasa? Nini kifanyike?
Labda pale kwa mawazo yangu na ushauri wangu ni kwamba tutafakari sana kwamba unapotoa siri zako si kwamba zinatoka hadharani. Ni unatoa tu siri zako kwa ajili ya kusaidiwa na wewe uweze kupata usalama. Maana ukiangalia asilimia kubwa tunaokufa ni wanaume kwa sababu ya mawazo. Tunawaza sana, msaada hatuna. Na msaada upo isipokuwa sisi hatuombe msaada. Ni kwamba tu labda sisi wanaume ifike sasa muda tufunguke na sisi tuweze kupata msaada. Tuache kuwa na kwamba labda mimi nikitoa siri zangu inaonekana kwamba mimi nimekuwa dhaifu sana. Hapana, sio dhaifu, lakini unasaidiwa na kuokolewa, maisha yako yazidi kuwa marefu zaidi.
Nirudi kwako mchungaji, twende kwenye muktadha wa dini, na sisi tunaamini vyombo vya dini, misikiti, makanisa, wachungaji, mashehe, mapadri wana mchango mkubwa sana kwenye jamii, hasa kwenye kuzuia haya masuala ya kikatili. Tuje kwa kanisa lina mchango gani kuhakikisha kwamba baba naye anakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanatoa information zao pale ambapo anapitia changamoto za kikatili?
Kanisa mchango wake, sisi wenyewe kuna akina baba wanaripoti matukio yao kwetu kama wachungaji. Anaripoti, bwana, kuna jambo la namna hii na hii nyumbani kwangu linaloendelea, wanatupa. Mchungaji, nafikiri sasa Wanapoleta.